Apenda watu. Jesus. Haleluya. Pendo la Kristo Yesu ni toshelevu kwa habari ya maisha yetu. Ukitazama kazi ya msalaba, huhitaji umtafute mtu wa kukutia moyo ili uweze kusonga mbele. Tuko safarini, akitokea kushika mkono, asante Yesu, si ndio? Asipotokea, nina Bwana ambaye ni pendo, ambaye ameniita, si ndio? Tukiwa ni watu wa jinsi hiyo, tutazidi sana katika Bwana na utaongezeka sana kwa habari ya sehemu ambayo Mungu amekupa kusimama. Unachotakiwa ni kuondoa mashaka ndani yako, usiogope. Haleluya. Asante Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Je, unao mashaka ndani yako? Unayo huzuni ndani yako? Mtazame Kristo Yesu msalabani. Tunapokumbuka kwa habari ya kufufuka kwa Kristo Yesu, katika eneo hilo ambalo unaona unapelea, ni wakati wa kujitathmini na kuona kwamba Bwana, mahali hapa nimepungua. Ni kama sisimami vizuri kwa habari ambapo Bwana umenipa kusimama. Ni kama kwenye ndoa yangu naona kuna kutoshelezwa, kuna kupunguka. Kwenye familia yangu naona kama kuna mahali kuna upungufu. Ni kama kuna kitu nasikia ndani ya moyo wangu kimekufa kwa habari ya kukutumikia. Ni kama kuna eneo naona kuna vitu ndani yangu haviendi sawa. Bwana amefufuka. Bwana amefufuka. Bwana amefufuka. Kuna mtu anaelewa maana ya kufufuka? Bwana amefufuka. Alikuwa amekufa, kuna vitu vyako vilikuwa vimekufa, sasa vikafufuliwe. Kuna vitu vilikosa uhai ndani yako, lakini mchana wa leo Bwana hakurejeshee tena. Ni pendo la namna gani aliyotupa Bwana? Haleluya. Haleluya. Unatamani kusikia kingine? Hakuna zaidi ya haya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Usiogope. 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 Nisaidie kumwambia jirani yako usiogope. Biblia inasema kitabu hiki cha Isaya sura ya 41 kuanzia mstari ule wa 10. Neno la Mungu linasema usiogope, kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike, kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika mkono wa kuume wa haki yangu. Haleluya. Bwana Yesu na asifiwe. Halo, unao mashaka ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mstari wa 11 kwamba tazama, wote uliowaona hasira juu yako, walioona hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona, wala wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa. Wale waliofanya vita juu yako. Haleluya. Mstari wa 13 unasema kwa maana, mwambie jirani yako, kwa maana, kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wako wa kuume nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope, mimi nitakusaidia. Usiogope, mimi nitakusaidia. Mungu anasema usiogope. Je, bado unahitaji Mkono wa mwanadamu ukushike wewe, wakati Mungu amesema kwamba atakushika mkono wako wa kuume? Bado unao mashaka ndani yako, wakati Mungu amesema usiogope. Usiogope. Upendo wa Kristo Yesu ni wa ajabu sana maishani mwetu. Sijui ni mahali gani ambapo unaona mashaka ndani ya moyo wako, ila wewe unaona. Sijui ni eneo gani ambapo unaona umepelea, unahitaji kwamba Bwana akushike mkono, akushike mkono kwa upendo wake. Mchana wa leo neno la Bwana limetujia kusema kwamba tusiogope, na pendo lake Kristo Yesu na kazi yake ya msalaba, tunapokumbuka kwa habari ya kufufuka kwake, basi hayo yaliyokufa ndani yako Bwana akairejeshe tena.